Moto huu ulianza jana majira ya saa 7 mchana na tunatarajia leo baada kama nusu saa kutoka sasa hivi tunaweza tukabili tukauzima kabisa moto. Hatua ya kwanza tulipofika, kwanza tuliuzunguka moto kwa kuangalia jengo lenyewe lilivyo na sehemu ya karibu na jengo hilo. Kwa hiyo tukawa tunazuia moto usihame kutoka katika jengo moja kwenda jengo lingine. Ilikuwa kazi ya kwanza tunaifanya kuzuia, na kwa kutumia maji tunauzuia moto usihame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana hapa mmiliki anapangisha watu tofauti tofauti. Kwa godown ambayo tunalizima ni la pamba, lakini lilikuwa karibu kabisa na godown la sukari. Kwa hiyo kwanza tulikuwa tunazuia kabisa moto usihame kutoka godown la pamba kwenda godown la sukari, jambo ambalo tumefanikiwa kiasi kikubwa. Kulikuwa na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza, kile kinachoungua ni pamba, na uzimaji wa pamba unahitaji maji mengi na inachukua muda mrefu kuweza kuuzima. La pili, jengo lenyewe lilivyokaa, kwa sababu ni godown na moto ulikuwa umeshika sehemu zote, manake kukabili, manake ni kuzima pande zote za godown. Kwa hiyo ndio imepelekea changamoto kuweza kuchelewa kuzima moto huu, ingawa kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji. Katika moto huu sisi Jeshi la Zimaoto na Uokoaji tumeshirikiana pamoja na Jeshi la Wananchi kikosi cha Mzinga, na tuko pamoja na ndugu zetu wa Jeshi la Polisi kwa ajili ya kuhakikisha eneo linakuwa liko salama kabisa.
Lakini jana maboza ya Morogoro madereva wote walikubali kuja kupaki magari yao hapa yakiwa na maji, kwa hiyo ikawa rahisi kuchukua maji kutoka kwenye maboza kuweka kwenye magari na kuendelea kuzima moto. Kwa kweli tunawashukuru sana, kwa sababu wangeweza wakasema kwamba sisi hatuwezi kufanya kuleta maji mpaka tulipe, lakini wamejitoa na wote zaidi ya maboza 8 yalikuwepo hapa mpaka sasa hivi ukiona bado yapo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sasa hivi ni kipindi cha kiangazi. Uchomaji taka holela ni hatari sana katika jamii yetu, kwa sababu majani yanashika moto kwa haraka zaidi. Lakini pia vile vile tahadhari nyingine, kulala na mishumaa bila kuzima, kuacha vitu vinavyotumia umeme kama pasi, simu kwenye sockets, kuacha watoto wakiwa wanachezea vitu kama viberiti na mishumaa bila uangalizi. Zote hizi ni sababu ambazo zinapelekea majanga ya moto, kwa sababu majanga mengi ya moto chanzo ni human error, ni makosa ya kibinadamu.